Baba, niko na swali. Wewe na hizi swali zako, mbona ulizangi mwalimu wako?
As in, ni vile ni swali hapa home.
Aya, uliza.
Okay, nilikuwa nauliza mtu sasa akishakuwa mkubwa alafu ako na hadi ID alafu amemea hadi tundevu, si anaweza enda club ama?
Hiyo swali umetuma ulize ama unajiulizia?
Nikuuliza tu nauliza.
So unajiulizia?
Eh, hapana, but tu tunaweza assume nikaa najiulizia.
Okay, unaweza enda lakini si kama unaishi kwa nyumba ya babako.
Oh, ni sawa. Na alafu si unakumbuka last week kuna venye nilikuwa nimekwambia kuna bedsitter nimeona mahali pale Githurai.
We,
Baba, I'm innocent. Mimi tu ni kujisimamia, nataka kujisimamia.
Sasa umekopeshwa miguu, si ndio? Si wewe unajisimamia?
Zi, baba si hivyo. As in, pia mimi tu nilikuwa tu nataka nikuwe na ile freedom ya the outside world.
Kwani umepanga kwenda kuishi Mars?
Hapana, as in si outside world hivyo. As in tu pia mimi nataka kuenjoy maisha yangu huko nje.
Sasa kulingana na wewe kuenjoy maisha ni kuenda club kufanya usherati na kuwekeana michele, si ndio?
Baba, si hivyo. As in mimi tu ni kutembea, nataka kutembea.
Aya, kumbe ni kukuwa possessed, umekuwa possessed na roho ya kuzurura.
Si kuzurura baba, ni kutembea. As in kuexplore.
Ha, utakuwa umenisaidia sana. Naona hapo chini ya kabati kuna gunia, nataka uchukue gunia waru uende ukiexplore huko Muthuru, sema wakuwekee waru kilo 6.
Hai baba, sasa story ya waru imetoka wapi tena?
Ala, kwani hujasikia kwenye imetoka? Si ni mimi nimesema ya, nakuambia uchukue gunia waru hapo uende Muthuru useme uwekewe waru kilo 6.
Hai baba, huko kwote.
Aya, uko na Muthuru iko karibu.
Hai baba, hujali hadi venye nitachomeka na venye El Nino ni kali.
Kwani ulikuwa unataka ikuwe tamu? Harakisha kwenda ama nifikirie kukuongezea mioko. Ni mimi anakilikia Okumba, kuja kidogo.
Ni nini tena?
Mtoto mdogo ananikilikia hata hajamea meno zote na hana adabu. Nonsense.